Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, Amoni Mpanju. Tanzania kupitia Chama cha Wahandisi wa Mitambo ya Kuongozea Ndege imekuwa mwenyeji wa mkutano wa 12 wa Umoja wa Vyama vya Wahandisi wa Mitambo ya Kuongozea Ndege Afrika uliofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Agosti 25 mpaka hivi leo Agosti 28.
Mkutano huo umejadili masuala kadhaa muhimu yanayohusu usafiri wa anga barani Afrika, ikiwemo kubadilishana uzoefu na maarifa, lengo likiwa ni kuhakikisha usafiri wa anga barani Afrika unazidi kuwa salama. Aidha, mkutano huo wa siku tatu umetoka na maazimio mbalimbali ambayo yatawasilishwa kwenye mkutano wa dunia unaotarajiwa kufanyika baadaye nchini Jamhuri ya Czech.
Na kwamba sasa wahandisi hawa wanajiandaa kwa ajili ya mkutano wa kidunia na kwamba maazimio ambayo wamekubaliana katika kikao hiki yataenda kuwasilishwa huko na kujadiliwa na kukubaliana kidunia. Wa mitambo ya kuongozea ndege, ambapo pamoja na mambo mengine wanajadili juu ya teknolojia, namna ambavyo inakwenda duniani kwenye swala zima la uongozaji wa ndege. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine wanajaribu kubadilishana uzoefu kuhusiana na teknolojia mpya zinazokuja na namna gani wazitumie teknolojia hizo katika kuhakikisha usalama wa anga, hasa wanapo shughulika na masuala mazima ya kuongoza ndege katika nchi zetu za Afrika.
Sasa hivi tunataka mitambo yote katika bara la Afrika izungumze pamoja, ina shake hand tunasema. Sasa lazima tuwe na component ya kuilinda zaidi mitambo yetu ili isije ikashambuliwa. Hivyo tumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu mambo ya cyber security na tumeweza kupata hiyo resolution. Sasa tunaipeleka kwenye mkutano wa dunia kwa ajili ya kupata baraka za pamoja kwa ajili ya utekelezaji kwa taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia huduma ya uongozaji ndege. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, tuna sasa hivi katika dunia kuna swala linalokuja la muunganiko wa hizi tunasema airspaces. Kwa hiyo tunataka kuwa na single airspace. Sasa sisi kama wahandisi tunajiandaaje katika zana ya kutekeleza hilo jambo? Kwa maana ya kwamba in terms of facilities na zile skills za kuweza kumudu hizo teknolojia tunafanyeje?
Mkutano huo wa 12 umefanyika jijini Dar es Salaam, ikiwa ni baada ya ule wa 11 uliofanyika Abuja, Nigeria mwaka 2019 na kutofanyika kwa miaka miwili kufuatia changamoto ya janga la Uviko 19. Mimi ni Josephine Maxime, Channel 10.
Asante Josephine. Serikali wilayani Kilindi mkoani Tanga imekanusha taarifa iliyosambazwa